Kanisa, ningependa mnisikilize. Baba Joshua sijaanza kumsikia leo. Baba Joshua, mimi hii hapa naweza nikasema ni Jumapili yangu ya tatu, ila nitaelezea Jumapili mbili za 2019 kipindi nasoma Igawilo form 6. Nilipitia mambo mengi sana kutokea hasa kwenye koo zetu tulikotokea huko. Na dadangu mimi mtakuwa mnamfahamu Sofia
Sawa yupo eh?
Ashibone. Yule ndo aliyeniambiaga kwamba nifike kwa mchungaji Joshua. Kweli nikaja. Nilivyokuja na kipindi kile zilikuwa ni wiki mbili kabla sijaingia mtihani wangu wa form 6 2019 hapa. Nilikuja huku kwa sababu mengi ambayo nilikuwa nayapitia ni kwamba yani nilikuwa nasoma lakini ninachokisoma sielewi. Kiasi kwamba hadi sijui yani mbele yangu kuna nini na nyuma yangu kuna nini. Na ni kweli nilivyokuja ile Jumapili mtumishi uliniita hapo mbele wakati hatufahamiani, ukashuhudia kwamba huyu mtoto tumwombee sana kwa sababu kuna mizizi na mizizi ya kiuchawi ambayo inamfuatilia kutoka huko kwenye koo zake. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Jumapili iliyofuata kabla ya Jumatatu kuingia kwenye mtihani, nilikuja kukutana na mchungaji. Ulinihakikishia kwamba utafaulu. Na ni kweli nikapata division 2 na nikachaguliwa,
Pigia Yesu makofi mengi mengi kwa Yesu. Makofi yako wapi wewe? Hebu angusha wachawi wote wa watoto wako. Na wako watapata hivyo hivyo kwa makofi hayo hayo.
nikawa nimechaguliwa chuo kikuu cha Dodoma.
Dodoma.
Ndiyo, UDOM pale.
You know, mbona unaongea kwa Kiingereza? You know.
Pale nikawa nimesoma, nikawa nimemaliza degree yangu ya maendeleo ya jamii 2022. Lakini ningependa niongee kitu kimoja. Vijana huwa tunajisahau. Mimi baada ya kutoka hapa na kwenda kule, tayari nikawa nimetoka katika ile misingi. Nikasahau kabisa kwamba labda kufaulu kwangu ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu aliyopo hapa. Sijajua kitu gani, ila naweza nikasema kwamba pengine ni nguvu zile ambazo ziliendelea kunishikilia baada ya kutoka katika ile misimamo na ile misingi. Baada ya kumaliza hapo, kuna majuto mengi sana niliyoyapitia, tena hasa katika utafutaji.
Unapita.
Siwezi nikaongea uongo kwa Mwenyezi Mungu kwamba sitafuti hela na kuishika, ila kupotea ni dakika sifuri. Mimi wakati nipo chuo kikuu cha Dodoma nilitambua kwamba nimetokea familia ya kimaskini mno. Hivyo nilitumia pesa ambayo tulikuwa tunapokea tunaita bumu kwa kuitunza. Niliishi kama watu wasiokuwa na hiyo hela, kama vile hawajapewa na serikali. Nikitambua kwamba nitakapofika mtaani, kwa kuwa upatikanaji wa kazi umekuwa mgumu, basi nitafute njia nyingine, aidha kufanya biashara. Hivyo nikarudi mtaani nikiwa Dodoma pale. Baadaye nikaja nyumbani. Nyumbani hatua ya kwanza nikawa nimenunua baiskeli.
Piga makofi. Maendeleo makubwa wewe. Acha piga makofi. Ameshanunua baskeli mwanafunzi. Piga makofi, acha wivu.
Nataka mnielewe vizuri. Nikawa nimenunua baiskeli 9 za kukodisha, lakini hizo baiskeli yani sikuweza kunufaika na chochote.
Unaona?
Yani sielewi hela zilipotea vipi, sielewi.
Sasa sikia nikwambie. Wajua kwa nini nimekusimamisha hapa? Nimekuona kwenye maji machafu ndio unatoka. Kwenye maji machafu ndio unatoka, unainuka juu. Kuanzia leo maisha yako yameshachomoka, yameenda viwango vingine. Hilo la kwanza. La pili, wewe ni mtumishi wa Mungu. Unanielewa? Umesomea maendeleo ya jamii ukaendelee kwa Yesu pia. Wewe Mungu ameweka kitu ndani yako.
Unanielewa? Elewa vitu viwili. Cha kwanza ni maana unatoka kwenye maji machafu. Kwenye maji machafu. Kuanzia tarehe hii ya leo utaona mambo yako yanaenda hivi. Yanaenda mrama, yanaenda hivi, yanaenda hivi, yanaenda hivi, yanaenda hivi. Cha pili, hakikisha wewe ni mtu ibada, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ili ukipalilie. Unanielewa? Ukipalilie kitu kilicho ndani yako. Unaelewa vizuri? Tumeshamaliza.